Naam, karibu sana Ayo TV, na leo Ayo TV nayo good news ya kushare na wewe kutokea kwa mrembo ambaye ameshaiwakilisha Tanzania kwenye masuala ya mitindo mara kadhaa. Hapa namzungumzia Miriam Odemba ambaye aliwahi kushiriki Miss Temeke mwaka 97, lakini pia baadaye mwaka 1998 akashiriki Miss Tanzania, lakini baadaye pia akafanikiwa kushiriki hadi kwenye Miss Earth 2008 ilikuwa. Yes. Sasa this time ameendelea kuiwakilisha Tanzania mara kadhaa kwenye masuala ya urembo huko nje za nje, haswa akiwa anaishi kule Ufaransa, na anayo good news ya kushare na sisi baada ya kuweza kufanya moja ya jambo zuri ambalo tumekuwa tukilishuhudia kwa watu maarufu wengi, baadhi yao wamekuwa wakijaribu kufanya, na yeye pia akaona si vibaya kupitia nchi yake, kupitia sehemu ambayo alikulia, sehemu ambayo alisomea, aweze kufanya kitu kizuri ambacho kitakuwa kama ni sehemu ya kusaidia. Na hii hapa ni foundation yake mpya ambayo ameifungua rasmi, na hii itakuwa ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na kuwawezesha hata wanawake, lakini pia hata kugusa kwa mchango wake kuweza kugusa katika shule ikiwemo shule aliyosomea pamoja na shule nyingine. Tunaye hapa Miriam Odemba, tumempata kutokea kule Ufaransa na ameweza kutuelezea kuhusiana na hiyo foundation yake mpya ambayo tunaona ameifungua hivi karibuni, na amekuwa akishare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram sana sana, lakini kupitia Ayo TV leo unapata nafasi ya kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na hiyo. Tunaye Miriam.
Yani Miriam Odemba Foundation inasaidia watoto wadogo kuwapa elimu na pia empower women, unawasaidia wakina mama kupata yani biashara ya mikono, is like kutengeneza vitu vya Kimasai, unaona eh? So mimi ni ambassador wa Shwari ambao wakina mama wanaotengeneza nguo za Kimasai, wanaweka hizi beaded za Kimasai. So hawa wakina mama ndio nakuwa nawasaidia kupitia Odemba Foundation, na pia nasaidia, kuna shule ya Wamasai iko Arusha inaitwa Orkwesa Primary School, pia wana secondary school ambayo Miriam Odemba Foundation tutawasaidia. Alafu nitasaidia pia shule ya Meru ambayo mimi ndio nilosoma, unaona eh? Nasaidia kwenda kujenga vyoo kwa sababu vyoo vyao vilikuwa sio vizuri. So na nitarudi mwezi wa 7 na kuja naenda kuwajengea hao watoto, unaona nani, naenda kuwajengea choo kwa sababu choo chao sio kizuri sana. So kwa sababu nimesoma hapo na mimi nimeumizwa kuona yani wadogo zangu, unaona, kupata yani nani mazingira ya mazingira unajua ya wanasoma sehemu ni nzuri, lakini yani sehemu ya kwenda kujisaidia unaona sio nzuri. So nimelengwa hapo, so nikasema kwanza nitaanza kuwasaidia kuwajengea vyoo, kuweka vyoo vyao vizuri. Na ni shule ya serikali pia, lakini Odemba Foundation kwa sababu mimi ndo nimesoma, so nataka nirudishe wema kwa walimu walionifundisha. And hiyo ni kama example kwa watoto wengine wa kuweza ni wakijitahidi kwenye masomo na wakijitahidi kusoma, baadaye pia watasaidia zaidi. Yani huu ni kama mfano, unaona, nimesoma hapo na nimefanikiwa kidogo, nashukuru Mwenyezi Mungu, na pia naenda tena kusupport hiyo shule ambayo niliosoma. So yani hiyo nitaleta ni kama vile chachu ya kuwapa watoto is like, unaona tunawapa support, na pia baadaye wakishakuwa watakumbuka sehemu ambayo waliosomea. Na pia yani nimelenga sana kwenye mambo ya elimu kwa sababu elimu ndio kila kitu. Elimu ni kama pochi yako, unavyoamka asubuhi unapiga mswaki, unaenda shule. So elimu is everything. Ambapo mi nimeanza kazi zangu za umodo nilivyokuwa mdogo sana. So na everything I have all packages, na ni package ambapo yani package ambayo yani nilikosa sija maliza yani nani sija maliza shule ya university. So nimeanza mapema kufanya mambo yangu ya umodo. So ndio hiyo nia ya zumuni kufanya my nani kufungua my foundation ya kusaidia watoto kupata elimu.
Of course ni Miriam Odemba ameshare na sisi, lakini pia ziko good news nyingi kutoka kwake na ametuahidi akija Tanzania ataweza kutuonyesha baadhi ya vitu au vitu ambavyo ameshaanza kuvifanya kuhusiana na hiyo foundation yake. So tuendelee kusubiri kwa hamu, lakini pia unaweza kumsupport na kuweza kudondosha comment yako yoyote kuhusiana na hichi ambacho Miriam Odemba ameamua kukifanya. Asante sana kwa timu yako. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox.